Marko wangu, mpenzi wangu, nimejisikia kuzungumza na Sara. Yaani nimemisi Sara isivyo kawaida. Twende basi nikazungumze naye. Unajua namna gani ambavyo mimi natamani nizungumze naye. Yaani kuna vitu ambavyo nataka tuzungumze kuhusiana na ile ishu iliyotokea. Na Marko, unajua wewe hutaki mimi nilizungumzie hili, lakini sina namna nyingine, ni lazima nizungumze na rafiki yangu. Nijue anafikiria nini, ana mipango gani, eh? Ni nani ambaye anaweza akawa ametufanyia kitu kama hiki. Unajua sisi akili mbili zikikaa, mpenzi wangu, ni kwamba akili zinafanya kazi kwa haraka zaidi. Mume wangu, nipeleke basi mpenzi. Nipeleke. Nipeleke Marko wangu. Eh? Niahidi basi unanipeleka. Niamke nikajiandae haraka haraka.
Yaani mke wangu ndo kwanza umeamka kutoka kitandani, unataka ukimbie uende sasa kwa Sara. Leo atakuwa na mume wake. Dorian unafikiri atakuwa amemwachia? Atakuwa na mume wake wamekumbatiana huko, na mimi hapa niko na mke wangu, lazima tupeane huba. Umesikia mke wangu? Nitakupeleka, lakini sio asubuhi hii, mpaka ule uoge, na usivyopenda kuoga sasa hivi mpaka nikushikie kiboko. Ule uoge, nihakikishe umeshiba, alafu mchana mchana hivi nitakupeleka. Nadhani hapo mambo itakuwa ni super. Eh? Sio sasa uanze kuninunia uniambie kwamba ni mtoto amenuna. Huyo mtoto inabidi aelewe baba yake anamtakia mama yake mema. Kwa hiyo mtoto atulie kidogo. Alafu mke wangu, hizo ishu za nini na nini hizo wachieni mapolisi. Nyinyi sio wapelelezi, ndio maana sasa wanataka wawaue.
Bebi nawe jamani. Eh? Kweli kabisa mpenzi wangu unagoma kunipeleka. Sikiliza nikwambie. Leo nitaoga mapema. Eh? Nitakula kila kitu ambacho umenipikia. Lakini basi tufanye sio mchana bebi. Twende basi hata saa 5, saa 4. Unajua mimi nataka nikae na Sara muda mrefu. Niliogopa sana eti alivyokunywa sumu. Nilijua nitampoteza rafiki yangu. Bebi, nisikilize basi mume wangu. Najua na wewe ukishang'ang'ania mambo yako ndo unang'ang'ania tena. Mtoto atataka. Au mtoto aanze kukutuma. Ukalete vindimu sokoni huko. Ukimbie ukalete sijui viudongo. Ukimbie ukalete vibarafu. Ukimbie ukalete vitumbua. Eh? Unataka mtoto aanze kukuhangaisha? Eti mume wangu.
Huyo mtoto mwambie atulizane. Mimi ndo baba, ndo jembe lake. Mimi baba yake hapa namsubiri. Akiwa wa kiume nampeleka mazoezi ya ubondia kwanza, ajue kupigana, kwa sababu binadamu wabaya. Akijua kupigana atajua mwenyewe namna gani ya kujitetea. Akiwa wa kike naye pia naenda kumfundisha karate, ajue kupigana zaidi. Mwanamke lazima awe mchangamfu, lazima ajue kujilinda, na atakuwa ni mtoto wangu ambaye wa kiume nitamwita anaunguruma, yani hao watakuwa ananilinda, na wa kike pia atamlinda baba yake. Alafu mimi nitakulinda wewe mke wangu. Hapo unaonaje? Hakuna kwenda sasa hivi mchana, watu washindwe kupigana mabusu, kisa sisi tumewahi tumekaa pale. Hakuna. Kwanza njoo kupige.
Hivi wewe umechanganyikiwa? Ni vitu gani hivyo umevaa? Unajua wakati watu wakiwa wananiambia kwamba mtoto wako amechanganyikiwa nilikuwa siwaelewi. Rebeka, unajua wewe ni mtu mzima. Hawa mabosi zako watakufikiriaje kama wewe unavaa vitu vya ajabu namna hiyo? Yaani nisingekujua. Kama sio hicho kimdomo nimekiona, nisingejua. Ningesema ili kichala wapi, kumbe ni mtoto wangu. Una maana gani? Kwa nini unakuja kunifedhehesha? Yaani nimetoka huko mamako mdogo ni kelele tu. Hana kitu kingine chochote anachofikiria zaidi ni kupiga kelele na kubwabwaja. Anafikiri wakati wote Rehema naweza nikakaa pale nikasikiliza hizo tarumbeta za kelele zake anazonipigia. Na wewe nakuja huku nakuta ni matatizo zaidi ya matatizo. Eti wewe una shida gani? Hebu niambie, una matatizo gani? Umepatwa na kitu gani?
Mbona umevaa hivyo? Hayo matakataka. Hebu nenda kavue kwanza. Huwa unakuwa mtu mzima wewe. Ah, kumbe mama, sikiliza nikwambie mama. Yaani ni ku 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 ku. Style hiyo. Mama, unaniona hii? Yaani hii ni jogoo. Jogoo, style ya jogoo. Mama, unafikiri mimi ni mwenda wazimu? Hili nguo nililovaa ni la fashion. Yaani mama, huku mjini ukivaa kama hivi unapata mapesa. Na mama, wacha nikwambie, hivi unavyoniona mimi nina maduka. Mama, we hujui, bosi wangu mimi alikunywa sumu. Kwa hiyo bosi wangu mimi amelala, na ndio maana mimi natembea hapa na pale nikiwa najiandaa na mashindano ya ulimwende. Wanasema ulimwende. Mama, unajua mimi tokea nimekaa huku mjini sasa hivi nimekuwa nimebadilika tofauti na ule wa kijijini. Wewe unaniona kama mimi nimechanganyikiwa au na wewe unaamini kama baba na mimi nimechanganyikiwa? Yule baba mwenye kichwa kikubwa. Mama, na wewe ukutafuta baba mwenye kichwa kikubwa. Hebu peleka upumbavu wako huko. Nitafute baba mwenye kichwa kidogo, ulikuwa wapi? Usije kunitafutia. Unanieleza upumbavu tu hapa. Hebu nenda mashindano gani? Uende kwenye mashindano gani? Jinsi ulivyo kama kifutu kitenesi ambacho kimeundwa kicha duara. Unapenda kula kama nini? Wewe uonagi wale ambao wako kwenye mashindano ni wembamba na hawavai kama wewe? Sikiliza nikwambie Rebeka, hawa watu unaokaa nao wanakujali na wanakupenda, lakini haya mambo unayowafanyia, yaani ningekuwa ni mimi, hata mimi mama yako siwezi kuvumilia. Eti jogoo, we ni jogoo wewe? Jogoo uko kwenye kichwa chako. Nakwambia yule mume wako aliyekuoa akapiga hiyo kichwa kidogo, ingiza na msumari huko, hakukosea, hakukosea. Yaani mtoto unafanya vitu vya ajabu kama litoto lijinga. Hebu nenda kavua matakataka bwana, umesikia? Sasa hivi. Sasa mama, unafikiri mimi nikivua haya eh? Unafikiri wewe utapata wapi pesa? Haya ndo anaomfurahisha bosi wangu eh? Mama, sikiliza nikwambie, wewe si unataka mapesa wewe? Lazima ujue kuishi mjini kwa akili. Unavaa kuku kishingo, siku nyingine unavaa fashoni la ukiamua unavala mee, ama mama unaweza ukaamua ukavala wu, wu, wu. Vile ambavyo unavyopata. Bosi anafurahi, anakuongezea mapesa mengi, unakuwa umemwongezea siku za kuishi. Haya mama, bosi yuko nyumbani, wewe unaweza tu kwenda ukaenda kumsalimia. Mi nitakuja hapo baada ya muda mfupi. Wacha nifanye mazoezi na ili vazi langu jipya la ku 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 ku. Mama, tambua kwamba mimi sio mwenda wazimu, na lile libwana ambalo lilinioaga zamani, lile niliwenda wazimu, lenye nywele utasema singa singa. Huku mjini nimewachia matatizo makubwa. Huyu mtoto anaonekana kabisa hicho kichwa chake sio kizuri. Au. Hey, hey. Yule mwanaume alinisaidia kuharibu mtoto, akapiga hiyo kichwa kama kitenesi, akakigongesha hapo chini. Angalia sasa, akili zimeruka kabisa. Ha? Hayo manguo aliyovaa kidogo, yani ni msabe kofi kuja kutizama vipi ni mtoto wako. Wamejionea mengi sana. Ah, ngoja nikaongee na huyo bosi wake. Hey, masikini wa Mungu, na nimesikia amekula sumu. Ni nani huyu amempa mtu mzuri kama huyu akamnywesha sumu kabisa? Hiyo sumu ilipitia wapi kwenye jumba zuri namna hii? Hey, jamani, watu wanaishi na matatizo.
Muda wote ninaokuita ina maana wewe usikii. Hiyo masikio yako umeweka nta. Na karibia kwenda kazini, hakuna kitu chochote ambacho kimeandaliwa. Ina maana huko kazini naenda sijanywa chai, nimeacha mwanamke nyumbani. Kuna haja gani ya kuwa na mwanamke ambaye hakuhudumi kitu chochote? Yaani anakuangalia kama sanamu la picha vile. Eti umekuja kukaa hapa ili ule tu vitu ambavyo ninavyoleta. Manake naona wewe unajinenepea wakati mimi nakonda. Kila siku naambiwa tu, mbona mzee Asa unapungua? Najua ni kwa sababu ya ile mwanamke ambaye nimeiweka kule nyumbani. Eh? Eti Maua, una matatizo gani wewe? Una shida gani?
Nikuulize, Kuna kitu gani ambacho kiko hapo ambacho mimi sikijui? Hebu niambie, niambie nielewe, kwa sababu bado sijaelewa msimamo wako na mpango wako wa kuniua mimi ni upi.
Arthur, kiukweli gesi iliisha. Nilikuwa nimewasha mkaa, lakini umechelewa sana kuwaka. Nimejitahidi kupuliza mpaka mashavu yananiuma. Arthur, unaweza ukasubiria. Pole kwa kukukondesha na pole kwa kukunyong'onyesha, lakini sio tatizo langu, ni tatizo la mkaa ulikuwa mbichi. Unaweza ukasubiri tu sekunde kadhaa, nimeshaibandika jikoni tayari. Lakini pia ukipata pesa usiache kununua gesi, unajua inarahisisha mambo kwa haraka zaidi. Na tafadhali sana mpenzi wangu, tambua kwamba kwa wakati mwingine labda nitaamka mapema zaidi ili niweze kukuandalia. Nadhani nimeshajieleza vya kutosha na nadhani pia umenielewa, na unaweza tu ukasubiri, wapigie simu kazini, waambie utachelewa kidogo.
Huko vijijini watu wanapikia kuni, kuni wanaingia wanatafuta makuni mashambani huko na wanawasha moto, moto unawaka vizuri kabisa. Yaani wewe mkaa unasema huwezi kutumia. Unajua gunia la mkaa ni shilingi ngapi wewe? Ama unafanya mchezo tu kwa sababu unaona sasa umefika kwa yule mzee ambaye ukimtetemesha kidogo, kama ukimchoma sindano anavyorukaruka, ndivyo unavyoona wewe. Wacha nikwambie Maua, wako wanawake wenzako wanaamka saa 10 usiku kuweza kuwapikia wanaume zao wakijua thamani ya mwanaume. Lakini wewe Maua, kwa sababu umezoea kucheza na wanaume kama unavyocheza na matoi, ndio maana huoni thamani ya kwangu mimi hasa. Yaani unaona kama vile mimi ni kamdoli kadogo kwako, ambapo unaweza ukakifanya vyovyote vile unavyotaka. Sikiliza nikwambie, ile kazi sio ya baba yangu nikae hapa na kunywa chai.
Oh. Sasa nitasema nini tena? Arthur, nimejitahidi kusema kila nilichotaka kusema, lakini unaonekana ni vile kila ninachokifanya kwako ni kibaya. Ungeenda basi kunitafutia hizo kuni, labda ungezileta tungetafuta mahali pa kupika. Najiuliza Maua, je, tungepikia wapi? Ni hapa katika haka ka sitting room ama tungepikia wapi? Manyanyaso ninayoyapata ni kama naishi na kijana mdogo, kumbe mzee, tena mzee wa makamo.
Sasa kwa taarifa yako na hiyo jeuri yako, utashinda hapa bila kula. Wacha niende, utakunywa hiyo chai kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio kitakuwa chakula chako. Na sitaki kuulizwa maswali, umetoka wapi, umekuja, umeenda. Come on, sitaki kusikia hayo maswali. Utakaa hapo kama kiberiti kilichoteketezwa kwenye moto.
Sawa, vyovyote vile, kama umepanga kuniua, we niue tu.
Kishimba, pole dada yangu kwa kukusumbua, lakini sikuwa na njia nyingine. Ni lazima ilikuwa nikutafute wewe. Unajua Jerry amekamatwa. Ile kampuni ilikuwa inafanya fraud na pia ilikuwa inatakatisha pesa. Kwa hiyo yuko mahakamani, na unajua ni wewe pekee ambaye unaweza kumsaidia, kwa sababu unajua kwamba zile faili ambazo zilikuwa zinaendeshwa pale, wewe unajua namna gani zilipo na vitu gani ambavyo vimeandikwa huko. Unajua Jerryson alikuwa mbishi tu, lakini ulikuwa na msaada mkubwa katika maisha yake. Tafadhali mpenzi, dada yangu, najua hutaki kujihusisha katika masuala hayo, basi japo fanya kwa ajili yangu mimi. Mimi na wewe tuliishi vizuri Kishimba, tulifanya kazi nzuri, na sioni sababu ya wewe kunikasirikia mimi. Tafadhali, mama yangu atakufa na pressure. Tafadhali.
Kiukweli Joyce, sijisikia hata kwenda katika ile ofisi kwa jinsi ambavyo kaka yako alivyonifukuza kama mdudu vile, kama hakuna kazi yoyote ambayo nilifanya pale. Kiukweli Jerryson hakutakiwa kufungwa. Wacha nikwambie, aliyetakiwa kufungwa alikuwa ni Madam Tina, kwa sababu yeye alikuwa anaitumia hiyo kampuni, yeye na Marius.
Marius alikuwa anatoa mizigo mingine anaipitisha pale, na hiyo kazi walikuwa anaifanya yeye na Marius, sio kaka yako. Lakini kwa kuwa kaka yako yeye alitumia njia zisizokuwa sahihi kuipata ile kampuni, ndo maana haya yote yamemwangukia. Sasa unataka mimi nifanye nini? Hayo mafaili sasa hivi pale panafanyiwa utafiti, polisi wamejaa pale kila kukicha. Tunaenda kufanya nini? Mbona unataka kuniingiza katika matatizo wakati familia yangu inanitegemea? Joyce,
Nakuelewa Kishimba, sikatai kwamba kitu ambacho utakachokifanya ni sacrifice kubwa, lakini hakuna mtu mwingine wa kukifanya zaidi yako. Kishimba, kaka yangu akihukumiwa kifungo cha maisha, kwa kweli sitojisamehe katika nafsi yangu. Namjua Jerison ni mtu ambaye ni stubborn kidogo na pia ni mjeuri sana, lakini hiyo haimaanishi kwamba tushindwe kumsaidia. Tusiache haki ikatendeka. Marius na huyo Tina tayari walishafariki, hakuna kitu chochote kitakachowatendekea. Lakini hebu fikiria maisha ya kakangu, hebu angalia maisha ya Jerison. Bado ni kijana mdogo, anahitaji kupata maisha yake mazuri, hapambane na familia yake, yanaenda kuishia gerezani. Kishimba mpenzi, nisaidie tafadhali sana, naomba unisaidie kaka yangu asifungwe.
kiukweli sijui kama naweza nikamsaidia Jerison, kwa sababu sijui ni namna gani naweza nikapenya kwa wale polisi nikazipata zile faili. Kwanza kabisa zinahitaji utulivu wa hali ya juu. Mimi sitaki kukupa matumaini. Wewe nenda nyumbani, mimi nitajua kitu gani nitakachokifanya, labda kwa kufikiria katika akili yangu. Na wewe ukifika huku ukiwaza, ukiona kuna njia nyingine nzuri zaidi, unaweza ukaniambia. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli hata sikutii moyo. Kesi Jerison aliyokuwa nayo ni mbaya, na hiyo ni tamaa yake ya madaraka. Yeye kung'ang'ania kampuni asiyojua inaendeshwaje, asiyejua ni vitu gani ambavyo vipo, na asiyejua hata mfumo mzima wa kampuni uko vipi. Ni mbaya, na hiyo ndo athari zake. Hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo mi sijui, ngoja tuone namna itakavyokuwa mpaka mwisho. Sielewi.
Kishimba, tafadhali usinifanye nikawa na moyo wa masononeko na kutegemea wewe tu Kishimba. Ushahidi unayo wewe tu na sio mtu mwingine. Tafadhali sana. Unanipeleka wapi? Nisaidieni, nisaidieni jamani, nisaidieni mimi Marlene, nisaidieni.
Tulia hivyo hivyo.
Tulia hivyo hivyo, nakwambia we tulia. Unapiga kelele unafikiri kuna mtu atakuona hapa? Hebu tuliza hizo shobo zako hapa, twende huku. Usaidiwe, usaidiwe, usaidiwe na nani tena? Tulia, mi nikifika huko nikapewe cha kwangu, wewe tajuana mwenyewe na aliyekutaka. Unaingilia mambo ya watu wewe, jinga wewe.
We kaka, nisaidie, utafungwa wewe. Mi sijafanya kitu chochote, niache niende. Marlene, umeingia katika mchezo wangu. Huu mchezo ulikuwa ni wa kwangu Maria. Eh? Haikuwa dhamira yangu mimi kuondoa katika njia yangu, lakini sasa inabidi nikuondoe kwa sababu umeshaanza kisabengo. Ulikuwa unasoma, tulisoma wote, ukawa na ndoto kubwa, ghafla pa zikayeyuka. Ukakimbilia mapenzi, ukafungwa na umetoka umepoteza ramani. Huna mtu yoyote wa kukusaidia. Nani atajua kama Maria nimekuua? Nobody atajua. My friend, my lovely friend. Eh? Kiukweli naniuma, namuua rafiki yangu. Maria. Sipasi kuwa na uchungu. Goodbye, Marlene. Rest in peace. Karibu kwenye ufalme wangu.